Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Nipongeze sana Azam. Takriban miaka 23 24 imesurvive, imefika group stage shirikisho.
Ndio.
Niwapongeze sana Singida. Timu changa umepambana, umefuzu. Kuna watu siwapongezi kwa sababu wamedhulumu.
Kwa maana Yanga wamedhulumu.
Na mimi siwezi kuishabikia dhuluma.
Yanga wamedhulumu.
Yes, hakuna mwenye akili timamu mwenye macho akakataa katika hili. Ameona namna ambavyo mwalimu amekwenda nani mwamuzi amekwenda kulikataa goli bila sababu. Kwa hiyo nawapongeza Azam wameshinda kihalali. Nawapongeza Azam nani Singida wameshinda kihalali, lakini watani siwezi kuwapongeza kwa sababu wamedhulumu. Mimi na dhuluma ni vitu viwili tofauti.
Lakini ni timu ya nyumbani.
Sawa, imedhulumu.
Utaifa.
Imedhulumu.
Jana wamemtambulisha kocha mpya baada ya kocha Romain Folz kuondoka, ingawa mlikuwa mnatamani Kisugu Romain Folz aendelee kubaki. Ameondoka, ameleta kocha kutokea Portuguese.
Ukiwa na ndugu yako siku zote, ukimwona anatoka kwenye tope anakwenda kwenye maji, msifie. Maana yake anataka kwenda kujisafisha. Lakini ukimwona mtu anatoka kwenye maji anaingia kwenye tope, muone akili nini? Wamemleta mwalimu ambaye plani yake kuwafundisha watoto wadogo. Februari afiki.
Yeah?
Februari afiki.
Petro afiki Februari.
Leno.
Afiki Februari. Wekeni kuwa kama shahidi, Februari afiki.
Kwa nini?
Uwezo wake mdogo.
Eh?
Ligi hapa najua inahitaji walimu wenye upeo mkubwa. Walimu wenye uwezo mkubwa kina kama kina Pantev. Afiki Februari.
Kisugu umemwona Dube, neno lako kwa Prince Dube.
Aendelee kulia. Kwa sababu mimi kila mchezaji wa Yanga akipata shida, mimi nafikiri kwamba aendelee kufanyaje? Wapate shida. Kama ingekuwa yuko mtu amesababisha Dube alie, walai ni mpela aendelee kulia zaidi. Yes. Wana Simba naongopa.
Kweli, kweli, kweli.
Dube akilia sisi kwetu tuna enjoy. Mikoi Junior huyo.
Ndio huyu Mikoi Junior.
Yes.
Amekuja na yeye.
Mikoi Junior. Sasa Kisugu leo full house hatukuiona.
Yes.
Tofauti na jana.
Yes, huwezi kuiona kwa sababu mashabiki wa Simba yale wameshaizoea kuona timu yao ina qualify kwenye nini? Kwenye makundi. Lakini huwezi kuiona chengine, mashabiki wa Simba wamelipa. Laiti ingekuwa bure ungeona uwanja umefanyaje? Umejaa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na wapongeza sana mashabiki wa Simba. Wameonyesha moyo mkubwa wa timu yao. Kwa matokeo haya ambayo Simba aliyapata Uswatini. Laiti angekuwa mashabiki wengine wangekaa nyumbani wangeangalia kwenye nini? Kwenye TV. Lakini watu wametoa timu yao. Sasa swali moja tu Ali nisaidie. Ukiweka mapato ya hela jana walioingiza bure na wao kuja Simba, nani ana hela nyingi?
Wanasema watu walioingia ni wachache.
Sikiliza swali. Swali langu mmenielewa waandishi?
Nimekuelewa.
Twendeni kwenye mapato. Kuna timu jana iliweka uwanja full house, si ndio? Simba leo tunakubali ya kujaza kwenye mapato. Wewe mtoto wako akikuuliza nani ana hela nyingi?
Sijui sasa mimi sababu sio mtu mapato.
Wewe hapo Kisugu ndio utuambie. Kwa sababu wanadai kwamba idadi ya watu walioingia ni watu wachache sana.
Kauli yangu ndio ile ile. Ole wao waandishi wa habari na mafarisayo. Mungu kasema.
Kisugu, tujaribu kuzungumza huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanatupa lawama kwa baadhi ya wachezaji hasa Duchu, pamoja sana sana Duchu kwa jinsi ambavyo wameperform siku ya leo. Kwako wewe performance yake
Mmoja katika wachezaji ambao amekuja kunisurprise sana Duchu. Amefanya kazi nzuri. Maagizo alomtuma mwalimu amekwenda kufanyaje? Kuyatekeleza. First 11 ya Simba anaanza Shomari nani? Kapombe. Shomari Kapombe hakuwepo nje. Kwa nini kama Duchu ukacheza vibaya mwalimu asimtoe? Maana yake Duchu amekwenda kukamilisha wachezaji wa Simba hawachezi kwa matakwa ya mashabiki. Wanacheza kwa maagizo mwalimu anafanyaje? Anaoagiza. Kwangu nampongeza kijana mdogo amekuja kufanya vizuri na ameandika historia. Simba ina qualify kwa mara ya 8 mfululizo katika mashindano yanaandaliwa shirikisho la soka barani Afrika. Duchu naye yumo. Hata we umo.
Kisugu, tumalize, mnaenda kukutana na Azam, Azam ambaye ni mbaya kweli kweli. Ametoka kushinda goli 7, ametoka kushinda goli 7 kwenye michuano ya CAF. Ninyi mmetoa sare mchezo wa nyumbani. Kuna namna yoyote inaweza ikaleta tafsiri tofauti kuelekea kwenye mchezo, maana ndo dabi ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi.
Ile ni ligi ya NBC. Mwalimu anajua namna ambavyo ligi ya NBC inavyochezwa. Siwezi kuzungumza sasa kwa sababu mchezo na Azam bado haujafanywaje? Haujafika. Kwanza tunakwenda kumfunga TRA kwao Tabora tarehe 29. Tukimaliza 29 kutiki, tunaanza na safari yetu kuelekea wapi? Kuelekea Tabora. Tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya nani? Tabora. Tukimaliza Tabora, mimi nafikiri wakati mzuri kabisa kujibu maswali ya Azam ndio utakuwa umewadia. Lakini mwenge haruki nini? Kijiji. Hatuwezi kumzungumzia Azam kabla Tabora United au TRA.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Niwapongeze nani?
Wa Yanga.
Wamezurumu, nenda kawaambia Kisugu kasema.
Wame?
Wamezurumu.
Sugu, unazungumzia dhuluma ipi wakati watu
Goli halali, sheria 17 huwezi kukataa lile goli. Wamedhulumu, nenda kamwambie. Nenda kamwambie Godi. Nenda kamwambie Famau. Nenda kamwambie rafiki yangu Kevo, mwambie Kisugu anasema mmedhulumu. Na kama wanakataa hilo, waweke mjadala sehemu, mimi niko tayari kwenda kuzungumza hilo na kutoa ushahidi katika sheria 17. Wamedhulumu.
Kwa Simba.
Kwanza tumempokea vizuri, lakini amekuweka historia kubwa kwenye Simba. Ndio mwalimu ambaye amekuja kuipeleka Simba group stage bila pressure. Leo hii waandishi lazima niwaambie, hakuna mwaka Simba aliweza kufaulu kuingia group stage bila pressure. Ila mwaka huu tumeingia bila ya pressure. Mechi ya kwanza tunafuzu, tunacheza na Nkana Red Devils ya Zambia. Tunapiga Kitwe mechi 2-1 tunakufa. Tunakuja hapa dakika 14 Alan Chisala anamtingisha Mohamed Hussein Tshabalala, anapiga cross, Bwali anaiweka. Aggregate 3-1. Mechi inakwisha, Clatous Chota Chama anatumbukiza, wanaume tunaondoka. Pressure tunaenda kupumulia nyumbani. Lakini ukiacha mechi hiyo, nafikiri mna kumbukumbu nzuri. AS Vita ile ya moto. Unakwenda kumzungumzia Makusu, unakwenda kumzungumzia Tuisila Kisinda, unakwenda kumzungumzia yule mchezaji aliyekuwa anacheza Singa. Imetimia. Si ndio? Tunapoteza mechi kwao, tunakuja hapa dakika 14 anatuweka. Tunasawazisha dakika ya mwisho. Clatous Chota Chama anaweka. Kwa hiyo lazima niseme Pantev manager wetu tunampongeza. Tunafaulu kwenda ligi ya makundi bila ya pressure. Kila mwana Simba leo wakati anatoka nyumbani kwake anajua kabisa anakwenda kushuhudia timu imefanyaje, imequalify. Walitaka magoli, mwalimu ametengeneza system yake. Niwakumbushe kidogo. Tarehe 30 Simba tunacheza dhidi ya TRA. Tarehe 5 tunacheza dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na strategy plan yake katika game. Mimi nafikiri game ya mwalimu strategy plan yake ilikuwa nzuri, timu imequalify. Ndio ambacho kila mwana Simba anafanyaje? Akitaka. Leo hii hakuna msimamo wa mashindano ya klabu bingwa.
hakuna?
Hakuna msimamo wa klabu bingwa nani wa mashindano ya klabu bingwa. Maana yangu hakuna pointi wala magoli. Vyote vimefanyaje? Vimefutika. Maana yake leo Simba hata angepata goli 100 vyote vingefanyaje? Kinachotakiwa kikubwa kuqualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.